Asanteni sana wale wote ambao tuko pamoja bana.
Ndio maana yake, ndio maana yake.
Ngoja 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 msikike vizuri hapa.
Ndio maana yake mjomba.
Msije mkalipwa bure bila kusikika. Lazima msikike wote hapa. Huwezi kukaa hapa usikike afu ulipo, hapana.
Jambo la msingi bwana, leo sioni fimbo wala sioni ubao.
Bwana, fimbo leo hazipo leo.
Nachomshauri mwalimu arudi kwa wazee wake akaulize
Akazungumza nao vizuri. Bwana
kwamba ni kuko salama kweli.
usalama upo au hakuna? Unajua miaka ya zamani ile,
Okay.
sio zamani sana, katikati hapo ilikuwa mwalimu akipangiwa mkoa fulani hivi kwenda kufundisha, kulikuwa na uoga unatokea kwa baadhi yao baada ya kuwepo kwa stories kadhaa kadhaa kuwahusu hawa walimu.
Hakika. Bwana, hilo ni kweli kabisa.
Wewe umeshawahi kuwa mwalimu?
Kabisa, kabisa, kabisa. Ila hiyo mikoa hatuwezi kuitaja kimaadili, lakini ni changamoto ambayo ipo, iliwahi kuzungumzwa sana kwamba kuna matukio ya binadamu ya paka kugeuka binadamu,
Yes, hatuwezi kuitaja, yes. Iliwahi kuzungumzwa. Ndio. Ya ajabu ajabu. Mara sijui mtu kajikuta juu ya mbuyu, sijui.
mtu kajikuta juu ya mbuyu amelazwa nje wakati usiku uliopita lala ndani.
Lakini siku hizi ile sioni, na kweli nadiriki kusema kwamba Tanzania yani sasa hivi tumetoka kwenye yale mambo
Zimepungua, zimepungua, zimepungua kwa kweli, na watu sasa wanaanza kwenda katika mikoa husika kufanya kazi.
kabisa. Kwa mfano mimi na rafiki zangu
Mawimbi ya matukio ya kuhamahama kutoka katika mikoa hiyo yanaisha kwa kweli kwa kasi sana.
yameisha. Mimi na rafiki zangu walimu kama 6 hivi. Katika hao 6 wengi wako mikoani. Sielewa mpaka siku ile ile kwenye nani yangu ile wengi wametokea mikoani, ni walimu.
Okay. Okay.
Lakini hapo zamani kutokana na stories za namna hiyo nilikuwa na rafiki mmoja tu ambaye alikubali kwenda kufanya kazi katika mikoa huko mbali.
Maeneo.
Lakini sasa hivi tunazungumza kwa sababu watu wamesoma, wameendelea, wamechana vitu hivyo na nini, wamechana.
Ya baadhi ya mikoa ilifika mahali wakaweka mpaka zile wanaita motisha kishawishi, kwamba ukienda huko ili ubaki unapewa labda nyumba ya kuishi, mpaka baadhi ya maeneo fenicha watu walikuwa wanapewa, lakini baadhi ya maeneo licha ya kutolewa hata kwa hizo motisha, watu walikuwa hawaendi au wanakwenda na kuripoti, alafu baada ya siku chache wanaondoka.
Kwa hiyo mwalimu maji pale wanaondoka. Cha kupewa inabidi tukupeleke huko.
Karibu kwenye
Cha kupewa urudi kwenye ualimu. Arejee tena.
akabalo na vitu bado.
Bado ana vitu inabidi arejee.
Bwana, karibu kwenye wino mzito bwana.
Ni uzoefu tu.
Karibuni kwenye wino mzito. Yapo mengi yaliyoandikwa,
Naam.
Ndio mjomba.
yapo mengi pia yaliyojadiliwa jana pia. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Ndio.
Naam.
na mgeni wake Rais wa DRC Tshisekedi wametueleza yale ambayo wamekubaliana ama
Felix Antoine Tshisekedi.
Ndio.
wamekubaliana kama mataifa mawili rafiki, na miongoni mwa waliokubaliana ni uimarishwaji wa ushirikiano katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya madini.
Naam.
Okay.
Rais Samia amesema Tanzania na DRC zimekubaliana kuimarisha ushirikiano katika sekta ya madini kwa kubadilishana uzoefu, ujuzi na kuongeza thamani ya rasilimali hizo.
Hakika.
Huyu hapa rais akieleza makubaliano hayo.
Mabibi na mabwana, Tanzania na DRC zina utajiri wa rasilimali za madini na hivyo tumekubaliana kushirikiana katika maeneo hayo, kubadilishana uzoefu na ujuzi, jinsi ya uchimbaji, uongezaji thamani na hata masoko ya madini yetu tumekubaliana. Lakini vile vile tumewaalika waungane nasi katika kituo chetu cha madini kilichoko hapa kwa ajili ya nchi za Afrika Mashariki na Kati. Waungane nasi tubadilishane ujuzi, lakini pia tafiti katika kituo kile. Ndugu wanahabari.
Kuhusiana na madini.
Madini.
Kuhusiana na madini, hii ni ziara ya kimkakati unaweza kusema, kwa sababu inakuja katika wakati ambapo tunafahamu Tanzania na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zinashirikiana kibiashara, lakini pia uwekezaji na hata katika jitihada za kiusalama.
Ndio.
Utakumbuka katika ujumbe wa amani wa chini ya Umoja wa Mataifa MONUSCO, Tanzania ina brigade ya wanajeshi zaidi ya 850 wanaounda kinachoitwa Force Intervention Brigade au FIB ambayo imekuwa sehemu ya MONUSCO tangu mwaka 2013 na imekuwa ikisaidia katika kurudisha jitihada za kurudisha amani Lakini pia ukisikiliza hata hotuba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Amani pale Kongo.
Samia jana, anasema kwamba ukiangalia mizigo inayopita katika bandari ya jiji la Dar es Salaam, 60% ni mizigo inayokwenda katika taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kiuchumi au kibiashara na hata kikanda, DRC ni mshirika muhimu sana kwa Tanzania. Lakini pia kwa upande wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, nafahamu kwamba bado anapitia katika changamoto ya kiusalama hasa eneo la mashariki, kwa maana ya mikoa ya Kivu Kusini, Kivu Kaskazini na Ituri. Na ni wakati ambapo inahitaji jitihada za kikanda hasa kutoka kwa mataifa kama Tanzania ambayo yamekuwa mshirika muhimu tangu miaka ya 60 kuendelea kuwa pamoja katika kipindi hiki cha utekelezaji wa mikataba ambayo ilisainiwa mwaka jana 2025 ikiwemo ule wa Washington mwezi Disemba, katika utekelezaji wake kuelekea kwenye kurejesha utengamano eneo hilo.
Lakini pia kwenye madini nafikiri inafahamika Kongo kwenye swala la madini ni moja ya taifa ambalo na lenyewe limebarikiwa sana sana
Naam.
Ndio.
madini kama ilivyo Tanzania.
Kwa hakika, kwa hakika, kwa hakika. Lakini pia hata sisi kama nchi tumebarikiwa eneo hilo. Kwa hiyo tofauti na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tuna taasisi ambazo zimeimarika sana, lakini kwa Kongo pia unaweza kusema sekta ya madini licha ya kuhusisha madini ya kila aina, lakini kitaasisi bado wameendelea kuwa na changamoto eneo la utafiti. Kwa hiyo wanakuja kutaka kuimarisha ushirikiano na Tanzania kama sehemu ya mkakati wa pengine kubadilishana uzoefu kwenye eneo la tafiti, hasa hasa katika sekta ya madini, lakini pia kuhamasisha pengine uwekezaji ambao kwenye sekta hiyo kwa Tanzania inaendelea kupiga hatua zaidi, pengine wawekezaji walioko Tanzania pia kuvutiwa kwenda kuwekeza katika sekta ya madini katika nchi hiyo. Kwa kweli
Sawa, na hiyo ni ziara ya ilikuwa rais wa Kongo DRC Felix Tshisekedi ya siku mbili, na hayo ndio kadhaa wamekubaliana.
ya siku mbili kabisa. Naam.
Mengine pitia pitia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii utakutana nayo mengi waliokubaliana.
EATV pale utaikuta.
ATV, EastAfricaRadio, kote utaona nayo ambayo wamekubaliana.
Naam.
Kwingineko, watu watano akiwemo mtoto mchanga wa miezi 6 wamefariki dunia na wengine wanne kujeruhiwa baada ya gari aina ya Toyota Coaster kutumbukia bondeni katika eneo la Vuga, wilaya ya Lushoto, mkoa wa Tanga.
Oh. Oh.
Ajali hiyo imetokea jana Agasti 18, 2026 saa 7 mchana katika barabara ya Mombo Lushoto. Kwa mujibu wa jeshi la polisi mkoa wa Tanga, gari hilo lilikuwa likitokea Tanga mjini kuelekea Ngwashi likiendeshwa na Ali Dione.
Jeshi la Polisi mkoa wa Tanga tunaendelea na uchunguzi wa ajali iliyotokea leo tarehe 18 mwezi wa 8 2026 majira ya saa 7:30 mchana katika eneo la Vuga, ambayo ajali hiyo imehusisha gari namba T 151 DMC Coaster mali ya Mansur Mohamed ikiendeshwa na Ali Dionizi. Ajali hiyo imetokea katika eneo hili la Vuga. Gari hilo lilikuwa linatokea maeneo ya Tanga mjini kuelekea Mgwashi. Ajali hiyo imesababisha vifo vya watu watano, wanawake wawili watu wazima, wanaume wawili watu wazima na mtoto mchanga jinsia ya kike ambao wamepoteza maisha hapo hapa katika eneo la ajali. Lakini vile vile imesababisha majeruhi ya watu 8 ambao wakiendelea na matibabu hospitalini. Jeshi la Polisi mkoa wa Tanga linatoa wito kwa madereva kuzingatia sheria za usalama barabarani. Na
Hiyo ni taarifa ya jeshi la polisi ambapo kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Almachius Mchunguzi amesema uchunguzi wa awali ni uzembe wa dereva.
Lo. Tutoe pole sana rafiki yangu.
Uzembe wa dereva, ameshindwa kulimudu gari lake na kusababisha janga hilo bana.
Unapiga spidi alafu usukani uwezi.
Ndio.
Tukitoka kwenye hiyo sasa, maana huko tushatoa pole, sio?
Kweli.
Ndio.
Toe pole sana kwa familia kwa wale ambao wamekutana nao. Sasa tukirudi kwenye uhalisia vile ambavyo mambo huwa yapo. Hiyo kosa sio? Mimi Mimi mjomba, huwa niseme ule ukweli wangu, ni mwoga sana kusafiri safari hizi za kutoka mkoa mmoja kwenda mwingine kupitia hizi private cars za Costa.
Costa hizi.
Mimi lakini umeona?
Wengi tu.
Na lakini mbali na hivyo, kama nikiwa umo, moja kitu ambacho huwa napenda sana kuzingatia, wanasema ajali ina kinga na vitu kama hivyo, ni kweli mipango ya Mungu, lakini kuwa karibu na bwana dereva. Ushanielewa, eh?
Wakuu, John, I beg to be different bana.
Nitapiga na story. Nitapiga na story.
Hiyo bana, hiyo ajali haina kinga bana.
Sawa, ngoja nitapiga.
Tutoke huko bana.
Kumbe unamaanisha kwamba tutoke kwenye hiyo.
Hiyo ajali haina kinga hapana bana.
Sawa. Kwa sababu gani ujue mjomba atakuwa karibu? Kwanza tutapiga na story kujua uzoefu wake. Bana, yani hapo namdadisi tu. Bwana, una muda gani upande huu bwana? Atakwambia bwana miaka 10, unaelewa vizuri. Au mwingine utasikia bwana mwenye hii chombo amesafiri na kazi nyingine, kwa hiyo kaniachia.
Oho, nishushe mbele hapo.
Hujai kukutana na hizo?
Nishushe.
Zipo.
Mjomba, hizo zipo sana.
Zipo sana, zipo sana.
Kwa mfano mimi juzi Jumamosi tu hapo, jamaa ananiambia bwana mwenye hii chombo ana kazi nyingine.
Ni kweli. Ni kweli.
Umeelewa vizuri, sisi tunapaki Biafra.
Kanipa mimi.
Kwa hiyo sasa cha kufanya ameniambia bwana inabidi mimi
Niwapeleke nyie.
so, kwa hiyo huwa zinatokea hizo. Lakini sasa utafanyaje? Ndo hapo unabidi kuanza kuwa na makini, kwa sababu kuna experience barabarani, hasa masuala ya unakuta mwingine hajawahi kwenda safari ndefu, kuna masuala ya usingizi, umakini wa vitu vya namna hiyo, ya kujisahau. Sasa ndo story pale na nini ili kuhakikisha
Sasa John na exactly kweli katika mazingira kama hayo unawezaje kusema kwamba ajali sijui kinga haina? Yaani wakati hili mtu kabisa kwamba kapewa gari
Unaliona kabisa.
sio ya kwake.
mtu ambaye sio ya kwake, hana uzoefu wa kuendesha, kapewa kama deiwaka. Katika mazingira hayo unasemaje kwamba ni mipango ya Mungu?
Deiwaka zinaitwa zinaitwa deiwaka.
Mimi nimesema mara nyingi kwamba kwenye mambo ya ajali haya bwana, mipango ya Mungu wakati mwingine nafasi ndogo sana.
Haya, tuwaombee waliotangulia na tuendelee kuchukua tahadhari tunapo dereva pia wawe makini barabarani.
Kama alivyosema kamanda bwana, madereva wamepewa angalizo hapo. Sasa tusiache kuimba basi, tuondoke.
Barabarani huko. Bana, jeshi la polisi mkoa wa Tabora limetoa ufafanuzi wa uchunguzi wa tukio ambalo tumewahi pia kuliripoti hapa la mtoto Yusra Juma, huyo ana miaka 7, ambaye alifariki baada ya mwili wake ulikutwa tarehe 17 Agasti.
Okay.
Alipokuwa akirejea nyumbani kutoka shuleni, mwili wake ulikutwa kwenye shimo la kuchimbia mchanga eneo la Mtakuja kule Tabora.
Yeah.
Sasa kamanda wa polisi mkoa wa Tabora ACP Twaha Lulengulule amesema jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi pamoja na msako wa kuwabaini na kuwakamata waliohusika na tukio hilo, kwa sababu uchunguzi unaonyesha kuwa binti huyo alifariki baada ya kukabwa shingoni hadi kukosa hewa. Sasa kamanda wa polisi mkoa wa Tabora ACP Twaha ametoa wito kwa kuendelea kuwatafuta wahusika, ambapo amewataka pia wazazi na walezi kuongeza uangalizi kwa watoto hasa wanapokwenda au kurejea kutoka shuleni, watu wawe makini.
Tukio la mauaji lilitokea katika mkoa wa Tabora jana mnamo tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka 2026 majira ya saa 8 mchana, huko katika shimo lilikuwa linachimbwa mchanga zamani katika mtaa Mtakuja, kata ya Malolo, wilaya ya Tabora na mkoa wa Tabora. Kuna mtoto anaitwa Yusra Juma, umri miaka 7, kabila ni Mtusi, mwanafunzi wa darasa la pili shule ya msingi ya Mawiti na ni mkazi wa Mtakuja. Iligundulika kuuawa kwa kukabwa au kuvunjwa shingo na mtu wa watu ambao bado hajafahamika, kisha mwili wake kutelekezwa kwenye shimo iliyokuwa linachimbwa mchanga zamani ukiwa na michubuko sehemu za miguu, mikononi na shingoni. Ni kwamba marehemu alikwenda shuleni mnamo tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 2026 pamoja na dada yake anaitwa Ashura Juma Hamisi, umri miaka 10, ambaye yuko darasa la 3. Ila muda wa kurudi huwa mara nyingi anarudi peke yake huyo marehemu, na kwenye majira ya saa 4 asubuhi akiwa anatoka shuleni sasa akirejea nyumbani, dada yake alibaki darasa la 3 anaendelea mafunzo. Alipoona kuchelewa alianza baadaye sasa kurudi kutoka shuleni kurudi anapita kutoka nyumbani kwao shuleni mpaka nyumbani pana kama kilomita 1 au nusu kilomita hivi, lakini maeneo ambayo una vichaka vichaka. Kwanza nilipokuwa narudi ndio tatizo hilo au jambo hilo likamkuta. Kwa hiyo baada ya hapo, kwa kuwa kada yake kurudi nyumbani saa 4 saa 5, bibi alipoona kimya, kwa sababu anakaa na bibi yao, Bibi aliamua kumfuatilia majira ya mchana saa 7 sasa kwenda huko shuleni kule nini. Kwa akiwa njiani akutana na dada yake naye anatoka shule, huyo kurudi nyumbani wakakuta kwenye shimo la mchanga liko pembeni, wakakuta mwili wa marehemu uko hapo. Wananchi walifika pale na baadhi ya askari polisi walichukua mwili wa marehemu mpaka hospitali ya rufaa ya Kitete kwa uchunguzi zaidi, na ilibainika kifo cha mtoto huyo ni kukosa hewa na kuvunjwa shingo. Kwa hiyo msako mkali unafanyika kuweza kuwabaini watuhumiwa waliohusika na.
Naweza kubaki na maswali tu. Mtoto wa miaka 7 tunajua hawezi kuwa na hela mfukoni ya kusema unamkaba upate hela, hawezi kuwa na simu kusema simu sijui unamkaba, hawezi kusema ana ugomvi na mtu.
Hata kuwa na migogoro na watu, sijui ya kusema hana.
Ni miaka 7, mtoto mdogo ila anakabwa, anauawa kikatili. Ukiwa kama mzazi, hii unaweza isitoke kichwani maisha yako yote kabisa kabisa.
Kwa hakika. Unajua kuna matukio ambayo siku hizi ukiyasikia unajiuliza hivi
Kiboko Wengine wanasema au pengine mtu ana nani na wazazi anahamishia kwa watoto, lakini bado mambo hayaendi huko.
Tayari kweli kweli. Bado
bado haiji.
Kwa nini sasa mtu anatoka from nowhere anakuja tu?
Yaani kama taarifa ya kamanda inaeleza kwamba alikuwa watoto hawa akiwemo huyu marehemu walikuwa wanaishi na bibi yao, maana yake mama yao alishafariki au pengine labda anaishi mbali. Sasa hata kama tuchukulie waliofanya hivyo ni kwa sababu ya tofauti za mapenzi, hivi kweli watoto wanahusikaje? Kwa nini? Kwa nini? Na inawezekana matukio hayo wakati mwingine yanachochewa na imani za kishirikina. Jamani, hebu tutoke huko. Kama kweli ulitumwa na mganga kwamba kumnyonga mtoto wa umri huo ndio utapata utajiri, ndugu yangu, utajiri bwana ni jitihada, ni mchakato, ni kanuni. Jamani, hebu tutoke huku kwenye kuumiza watu wasiokuwa na hatia. Tuachane na
Tuende kwingineko bana, ambapo baadhi ya vijana wa kijiji cha Milala, manispaa ya Mpanda, mkoa wa Katavi, wenyewe wamegoma kuwazika wenzao wawili waliofariki dunia katika ajali ya gari iliyotokea usiku wa Jumapili Agasti 16, 2026 katika eneo la kijiji hicho. Vijana hao wamesema kifo cha wenzao Nshalamba Nsokolo na Michael Bomani kimezua hofu kutokana na kutokea kwa ajali nyingine ndani ya muda mfupi. Wamesema vifo hivyo vimetokea siku 14 tu baada ya vijana wengine wanne kufariki dunia katika ajali ya pikipiki kijijini hapo hapo. Sasa kwa mujibu wa vijana hao, mfululizo wa matukio hayo au wa vifo hivyo umewatia hofu na kuibua maswali kuhusu usalama wa vijana katika eneo hilo. Kutokana na hali hiyo, baadhi yao wameamua kutoshiriki katika shughuli za mazishi ya wenzao. Mwenyekiti wa kijiji cha Milala amewataka wananchi kuwa watulivu na kuendelea na shughuli zao za mazishi, akisema kifo ni mipango ya Mungu na sio vinginevyo. Vijana wanasema bwana, haiwezekani hapa hapa kila siku na ni wenzetu, sisi tunakwendaje kuwazika wenzetu?
Haiwezekani wote
Wasikilize vijana wakiyaeleza.
wakakataa.
Vijana wanne ambao wengine sio bodaboda, wawili bodaboda walikuwa wanakaribia kufika hapa nyumbani wakapata ajali. Wakasema kwamba vijana walikuwa wamefanyaje? Wamelewa. Tukalipokea tukasema sawa, huenda vijana wetu ilikuwa ni hivyo. Haya, leo hii mwezi haujaisha hata wiki tatu bado, tumepata vijana tena wangapi? Wawili, wanakaribia kufika nyumbani, wamefariki, wamepata ajali. Wenyeji wanafariki, wageni wanabaki.
Tunawaza sisi wengine tuhame, tukimbie tu tuende sehemu nyingine. Na sasa hivi kuna kamsemo ambako anazungumza bado wanne. Sasa tujaelewa hao wanne ni nani na nani ambao watakaotangulia tena. Sasa sisi tumeona tuweke tu mkazo kwa hichi kitu ambacho kimetokea cha wenzetu wawili, tunawapenda na tunawathamini, nafsi zinauma. Sasa tumeona tuwaachie wazee na wenyewe waende wakazike. Tumeshaweka mkazo hii hapa, kwa kweli tumechoka na tumeshindwa.
Jumatatu kama ya leo tulizika vijana wawili, Jumanne tukazika vijana wawili, jumla wanne kwa ajali ya bodaboda. Ikaonekana kwamba labda ni bange, pombe, tukasema sawa. Leo hii tena kwa ajali ya gari, sio pikipiki wala bajaji, tunazika tena vijana wawili, nguvu kazi tunaowategemea.
Hili jambo inaonekana limezungukwa na mambo kadhaa, ushirikina, imani za kishirikina, lakini pia swala la uzembe, yani uzembe pia kwa madereva wenyewe. Yapo haya mambo mengi, mambo mengi, mambo
Mambo mengi. Lakini wao wanapeleka kwenye imani.
kwenye Kwamba bado wangapi?
Sema wana vijana bado wanne.
Hii imekaa kishirikina zaidi.
Kusema kweli hata mimi ningeondoka.
Eh?
Hizo tetesi mimi sizipendi kwenye maisha mimi wewe.
Kwamba wageni wanaendelea kuishi ila wenyeji wana
Hata mkiwa kwenye ajali pale wageni wanabaki. Wanakufa wale wenyeji.
Wanakufa wenyeji?
Yani kama sio wa eneo lile hata uipate ajali pale.
Sasa ukishaanza
unatoboa fresh ila Ila ukiwa na mwenyeji pale mwenyeji anakufa.
wa eneo kama sio. Kweli kiboko. Yaani kwamba mimi kama ndo nimehamia
Yaani hakuna kijana ambaye ni mgeni wa pale ambaye anakumbwa na haya matatizo.
Hakuna.
Ni wenyeji.
Ila wenyeji ndo matatizo yanawakumba.
Sasa hii inaweza
Mambo cha kupewa tukizima mic tukianza kuyajadili kinyumbani haya. Hamna kweli cha kupewa.
Eti tukizima mic.
Tukizima mic, Haya mambo.
Tukianza kuyajadili kinyumbani.
Tukizima mic, tukizima mic.
Kinyumbani.
Tukianza kuongea kinyumbani haya mambo hayawezekani kweli haya.
Ni kweli.
Hayatii hofu.
Kwani mjomba?
Yanatia hofu.
Kwani unadhani haya mambo ndio ile wasema usiamini sio na nini? Kwani hayapo?
Ndio tunaulizana hapa, ndio tunaulizana.
Nilisema wiki iliyopita kwamba tulikuwa tunazungumzia ile habari ya Ghana ile kwamba shutuma za uchawi.
Mambo yapo hayapo. Tuvae nyumbani tuwashauri hawa vijana.
Ni sehemu ya ustaarabu wetu.
Tuwashauri hawa vijana wayapuuze ama waendelee kuyafikiria.
Hayapo, yapo bwana.
Wameeleza scenario wanaoiona wao mpaka inafikia wanakuwa na hofu.
Yaani kwa mfano wewe umekuja hapa mgeni. Atufanye wewe ndo mwenyeji. Si ikija hapa ikitokea bu.
Vipi ungekuwa na hofu au ungesema tu hizi imani tuendelee na maisha.
Unaondoka wewe.
Mimi binadamu ndugu yangu, roho haina spare. Nafsi haina spare bwana.
Wewe ni binadamu.
Kwamba huwezi kutoka hapo kaenda mall fulani hapa mjini ukanunua roho bwana.
Roho haina spare.
Ikichomoka imechomoka. Kwa hiyo hofu lazima iwepo ndugu yangu.
Bwana jana tuondoke.
Kabla hujaenda kwenye jala mjomba. Imani hizi za kishirikina na imani za kinanii huwa zipo sana Kwa sisi ambao tumetembea mikoa mbalimbali tunakutana nazo, na wenyewe ukienda kwenye mikoa ukikutana na mababu kabisa wanasema ni mila, sijui mila sio?
kabisa. Ni sahihi. Naam.
Huku ni mila yetu kufanya hivi. Kwa unaweza ukakuta eneo limeandaliwa, utaambiwa bwana ukifika pale unatakiwa usalimie ndio upite. Sio vizuri.
Salimia wazee.
Kwa hiyo ni imani hizo zipo tena.
Salimia wazee ndugu yangu.
Bwana ukifika pale sio kwamba umekuta watu, lakini sema tu bwana wakulu wakulu napita. Sio, kwa hiyo hivyo vitu
Kipita tu kimya kimya unaweza ukashangaa njia iliyokuwa iko bayana inaendelea inapotea mchana kweupe.
vipo mjomba, hivyo
Jana bwana nilipita mitaa ya stendi ya Magufuli pale jioni kwa usiku kama saa 2 hivi.
Okay.
Bwana kuna nyomi.
Ndio.
Nimeona rafiki yangu amerudi.
Kuna nyomi sana, nyomi sana.
Agizo lime
Nyomi sasa nikawa naongea na madereva na wapiga debe pale nje kwa sababu sikuingia ndani, nilikuwa na cheki tu watu wanavyoingia na kutoka. Akawa ananiambia sasa kuna nyomi linaweza likazidi kwa sababu kuna kampuni zina magari mamia
Mengi
Bwana.
zimeamua kuyapeleka pale kama komesha kwamba ngoja niyaweke hapa yote tuone mtakaa wapi.
wanakomoa. Watu watakakomoa sasa. Kama vipi mtafute pa kukaa sasa.
Sasa patatosha sasa.
Lakini nyomi kweli kweli. Nimeona magazeti pia
Na of course pale mjomba ukipiga hesabu vizuri
pale pakubwa, ni pakubwa sana. Pakubwa.
ukiingia pale ndani
Kuendana na idadi ya magari yanayomilikiwa na watu
lakini
Sijui lakini
yanayoingia kila siku.
mjomba kuna ulakini.
Sijui lakini
Kwa sasa hivi watu wameongeza gari unajua.
gari
Pale stendi ya Mbagala kweli magari ambayo yanasimama huko mtaani yakisema mwagike pale stendi ya Mbagala vile unavyo.
Hasa wakati wamepita Magufuli mjomba, mimi nilikuwa na michakato ya hapo kati.
Hapa Shekilango.
Shekilango hapo.
Mbona magazeti yameandika Shekilango kimya, pilika pilika za shika kasi Magufuli. Magazeti yameandika.
Lakini nimeona pia raia, baadhi ya raia wanalalamika sasa, raia wanasema
Kwa hiyo imeondoka yote kumbe. Okay.
Kuna baadhi ya watu nimeona wanaenda walikuwa wanasubiri magari Shekilango.
kwamba
Wanalalamika kwamba gari haziji.
Si ndio hiyo nakwambia.
Yaani pia makampuni yatumie nafasi hii kuwatangazia abiria wao kwamba jamani
Waambia
Ya, nafikiri ni jambo zuri kabisa.
hatupaki tena hapa wala hatupaki abiria hapa.
Nimemwona mmoja pia yeye anasemaje katika maoni ya wananchi anasema kwamba kule kuna umbali kidogo. Inapokuwa hapo Ubungo kunakuwa nafasi nzuri kwa wale wanaokwenda Kigamboni.
Sasa mimi wa posta pia nitashauri serikali pia stendi iende posta ili niende iwe karibu yangu.
Wapi?
Kila mtu ashauri.
Au na mimi pia wa kutokea Bunju nitaambia bwana SGR ile irudi Ubungo.
Kwa hiyo tukianza kila mtu kuvutia karibu nyumbani, maana yake hatutakuwa na stendi sasa.
Ni kweli. Kwa hiyo tukubaliane tu wananchi kwamba iko Magufuli, twende kule basi.
Tukubaliane kwamba stendi ni Magufuli. Twende kule bwana. Sisi tukirudi hapa ni Lenzi, wala msiondoke.
Kabisa.